Watazamaji wa KTV TZ Online, ni katika mwendelezo wa habari zetu ambapo mtu mmoja ameripotiwa kufa kutokana na kujigonga na jiwe katika pwani ya Bububu Bamboo. Kamanda Nasir amemtaja marehemu Omar Paulo kwamba amefariki wakati akiogelea katika pwani hiyo.
Tarehe 4 mwezi wa 4 2017 saa 12:30 jioni huko pwani ya Bububu Bamboo, Omar Paulo Ziota miaka 25 wa Kibweni amefariki dunia baada ya kuzama baharini wakati anaogelea pamoja na wenzake wawili. Mwili wa marehemu umeshakabidhiwa ndugu zake kwa mazishi. Kama ambavyo tulizungumzia suala la Forodhani, na hii imetokea kule. Kule kuna maji sio makubwa sana. Kwa hiyo kijana naye alipiga gema zile. Bahati mbaya gema yake ile maji machache ikagonga kichwa, ikaharibu spinal cord, ikaharibu shingo na uhai wake ukawa umetoka. Tunaomba watu ambao hawana utaalamu na bahari wajihadhari.
Katika matukio mengine pia kumeripotiwa tukio la kuungua kwa nyumba huko Mfenesini na kusababisha hasara ya vitu kadhaa.
Kulikuwa na taarifa ya moto tarehe 6 mwezi wa 4 majira ya saa 8 na dakika 40 mchana huko Mfenesini, nyumba ya Bwana Hamisi Usmachano wa miaka 38 wa Mfenesini imeungua moto kwa kuunguza chumba kimoja na kuharibu kila kitu kilichokuwa ndani, kimeteketeza kila kitu. Thamani ya mali iliyoungua kwa hesabu za haraka haraka ni milioni 1,700,000, lakini upelelezi unavyoendelea na mwenye mali akawa ametuliza akili yake, tunaweza kujua ukweli wa gharama ambazo zimeingia katika jambo hilo.
Pia katika operesheni za kupambana na uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya, Kamanda Nasir amewataja watu ambao wamekamatwa na kuhusiana na tuhuma hizo.
Kikiwa katika maeneo ya Kiembe Samaki kilimkamata Emmanuel Victor Kunambi ana miaka 27 wa Kiembe Samaki wako na kete 10 zinazosadikiwa kuwa ni madawa ya kulevya. Hatua za kiupelelezi zinachukuliwa ikiwa pamoja na kuchunguza nani alimpa, wapi anapeleka na vitu kama hivyo. Lakini tarehe 3 hiyo hiyo tena Madema walifanya operation wakamkamata Ayubu Abdurrahmani Ayubu miaka 32 Mchaga Mwanakwerekwe akiwa na kete 29. Uchunguzi kama nilivyosema awali unafanyika.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali, usikose kusubscribe YouTube channel yetu KTV TZ Online na pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.